Watu wanaenda maulidi, wanaenda kumsoma sira ya Mtume, kumaadhimisha Mtume, yani wameenda kwa mahaba ya Mtume, hawaendi kufanya maasi. Huwezi kufananisha mtu yuko baa na kunywa pombe na fanya zina. Hii msiba kabisa, hii msiba. Sasa huenda watu wanategemea kauli wa mmoja wa salaf, anasema maasi ya huyu salaf, fikiri Sufyan Thauri au mmoja katika salaf, anasema kufanya maasi
Ndio.
na kufanya bid'a, bora maasi kuliko bid'a. Kauli yake hivi, bora maasi kumaasi Mungu kuliko kufanya bid'a. Huyu salafi nafikiri Sufyan Thauri kama sijakosea, au Sufyan bin Uyayna katika salaf radhiallahu anhu. Sasa Sheikh Mrisho, huyu salaf wakati ameishi, wakati ile walikuwa watu wa bid'a na kusudia hawa Jahmia na Qadaria ambayo wanasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakadaria, yani hajapanga yeye shari wala hajui. Na wengine wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala hasikii wala haoni, sio hai wala sio mayiti, yani Jahmia ambaye wamevunja sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani anasema hayuko Mungu ndani dunia na hayuko nje, hajui wala sio jahil, waliyadhu billah, sio hai wala sio mayiti, laisa dakhil alalam wala kharijahu. Maneno kama hivi.
Ndio.
Hawa ambayo wanaamini au mushabbiha Mu'tazila wanaamini Mungu kama wao, sifa Mungu yote, sifa zote Mungu anayo kama binadamu. Huyu salafi anakusudia hao watu, hawakusudia hao ambayo wanafanya maulidi. Alimamu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayh katika kitabu yake Iqtida Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashab al-Jahim anataja bale Sheikh Mrisho anasema kwake maulidi kwake bid'a na haifai, anasema.
Ndio.
Lakini baadaye anasema huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamba thawabu na ujira na ajr hawa wanahudhuria maulidi kwa ajili kupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja anasema haifai, lakini kafanya udilifu, hajafananisha na watu wako ba, anasema wanafanya uchafu, waliyadhu billah.
Wanafanya.
Lakini kafananisha nani? Kasema huenda Mungu atamba thawabu kwa ile nia yao ambayo wanataka kumfanya taadhim Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi mimi nasema Qur'ani inasema wala yajrimannakum shan'anu qaumin
Naam.
ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrab littaqwa. Kumchukia mtu usivuke mipaka mpaka unamsifu sifa ambaye haifai kisheria.
Haifai. Naam.
Naam, hii kauli ni kosa kabisa, wala haifai. Naam.